Ameonyesha kuumia kwamba alisahau kitu. Nikamwelekeza kwamba unapoenda kufanya usafi lazima uhakikishe una ndoo ya kubebea vitu vyako vya usafi. Unavyotumia kitu kimoja, ukimaliza unakirudisha, unachukua kingine, unavyotumia unakirudisha, ili kuepuka hiyo kusahau. Hata wadada wengi pia wanakuwa ukienda kufanya usafi bafuni, chumbani, unasahau vitambaa vya kufutia, unasahau mablashi. Kwa hiyo ukiwa na ndoo yako, ile ndoo inakusaidia kwamba nimeshamaliza kufuta kioo, kitambaa changu cha kioo nakiweka upande huu, nimeshamaliza kufuta madirisha, magrili, wavu, kitambaa changu cha vumbi nakiweka upande huu. Kwa hiyo inakusaidia baadaye unapokuwa umeshamaliza, inakusaidia umeshakusanya vitu vyako, unabeba vitu vyako unatoka navyo. Hilo jambo pia huwa linatokea madam, la kusahau vitu.
Na nakumbuka mara ya kwanza wakati unaanza, tukiwa tumekaa pale, nilizungumzia hilo swala, nikamsifia housekeeper mmoja alikujaga hapa hadi akanunua kikontena maalum cha kubebea vitu vyake vya usafi.
Ndio.
Kwa hiyo hata sio kusema sijui ndoo, hilo ni inatakiwa liwe sehemu ya somo, kwa sababu vifaa unavyofanyia usafi usipoviondoa katika yale mazingira vinakuwa ni sehemu ya uchafu.
Ndio.
Yaani hata kile kitu ambacho kwa mfano dustbin usipoiweka vizuri, mi mara nyingi nagombana, hata jana nimenyamaza tu, dustbin imegeuzwa nyuma mbele mbele nyuma. Sasa ndio nini? Unatakiwa urudishe kila kitu kikae vizuri, yani kama kinavyokaaga, kikae sehemu yake na kikae kama kinavyokaaga.
Ndio.
Lakini pia hayo mambo sijui ya dawa zimesahaulika, ziko sijui sehemu ambazo sio chumbani, unakuta maglass cleaner yapo, sijui mavitambaa ya kufutia. Sasa inakuwa sio usafi tena ulikuwa unafanya, ni kama ulienda kuchafua. Kwa hiyo hilo somo lazima ulisisitize.
Sawa madam.
Eh.
Sawa.
Haya, umemaliza?
Ndiyo, nimemaliza.
Haya, hongera kwa kujitahidi, lakini mi nasema bado bado kabisa. Ofisini kuna lolote? Nyie ofisini kuna kesi yoyote mmeletewa? Kuna ishu yoyote mmetatua?
WadadaCenter, kwa ofisini so far sasa hivi hatuna negative feedback, ila kuna ambaye tulimuita ili kumwambia aongeze juhudi ni dada Stella hapo. Tulimuita ofisini tukamwambia amekaa hapa na siku kadhaa na wenzake waliokuja nao karibia wote washaenda kazini. Sio kama ana nidhamu mbovu, ila kwenye utendaji wake yani kama haonekani hivi. Tumemwambia kwamba ili tuweze kuona kwamba unatufaa ni lazima uonekane, na kukaa kwako muda mrefu hapa ni kutaweza kupelekea kuondolewa, kwa sababu utakuwa hautuonyeshi yale matokeo tunayoyataka. Kwenye training umepita, uko jikoni unasogea, unajifunza, omba kazi kama unaona kuwa wako busy mashefu, waulize kama kuna kazi, jifunze, jitume. Hiyo ndo njia pekee ambayo inaweza kufanya uturidhishe kwamba umejifunza, umeiva na una uwezo wa kwenda kutumikia kazini.
Nani?
Stella.
Stella ndio yupo? Okay.
Yeah.
Haya. Kwanza hongera kwa sababu una nidhamu nzuri.
Yeah.
Hiyo ndio sifa ya dhahabu ambayo unaweza ukavumilika. Kuna watu wanaweza kutolerate kukaa na wewe kwa sababu ya nidhamu yako. Lakini ukiwa na nidhamu mbovu, hata kama unajua kufanya kazi, Yani huwezi kukaa mahali kabisa.
hauwezi ukakaa.
Na hicho ndio kinamkosti Teresia. Teresia anajua kazi yule pale, lakini watu hawamtaki. Mimi mwenyewe simtaki. Nikiambiwa mchague Teresia na wewe nakuchagua wewe ambaye naambiwa kazi hujui. Kwa nini? Kwa sababu naambiwa nidhamu yako nzuri.
Nzuri.
Kwa hiyo nataka muelewe nini maana yani ya nidhamu, maana yake hizi tabia. Tabia ni kitu kikubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu, kikubwa mno. Kazi utajifunza, kuosha vyombo, kusafisha, si kupanga, utajifunza, lakini tabia ni kitu ambacho ni kikwazo kikubwa sana. Sawa jamani? Kwa hiyo yani unaweza ukawa unajitahidi sana kwenye kazi, lakini ukawa na tabia ambayo inakufanya unashindwa kwenda mbele. Kwa hiyo uzuri wetu sisi tunawasaidia, ndio kazi Mungu aliyotupa hapa kuifanya. Na wala hatutaogopa kufanya, kwa sababu hiyo ndio inakuchelewesha kwenye umaskini, si ndio? Tabia itakuchelewesha, utajifunza kazi, utakuwa professional, lakini bado utashangaa unazunguka tu, uendi usogei. Kwa nini? Watu wanakukataa kwa tabia zako. Kwa hiyo kwa sababu mmekuja sehemu sahihi, na sisi tunaamini binadamu ni mtu ambaye Mungu anatupa chance. Kama tunamkosea na anatusamehe, si anatupa chance. Kuona sisi hapa tunawafundisha kama wadogo zetu, tunawarekebisha, tunawanyoosha, tunawaelekeza, kwa sababu hicho ndio kitu ambacho Mungu ametupa kama zawadi ya kuwavusha. Sawa? Hatuwezi kukuvusha ukiwa umechafuka chafuka, Una maudongo, hiyo sio dhahabu. Sisi kazi yetu hapa ni kuang'arisha ili muweze kufanyaje? Kung'ara. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unaona tabia yako bado ina shida, jitahidi kuirekebisha. Kwa wewe ambaye unaambiwa una tabia nzuri lakini kazi huna uwezo, pambana. Tunaelewana?
Ndio.
Haya. Kuna lolote jikoni?
Asante kwa nafasi hii, madam.
Sauti, sauti. Ongeza sauti.
Asante kwa nafasi hii. Kwa upande wangu mimi sina changamoto yoyote. Wadada wanajitahidi vizuri.
Kundi hili hamna wajeuri?
Kundi hili hamna wajeuri.
Hamna wambea, hamna wakukaa vikundi.
Wa kukaa vikundi hakuna. Ila nataka nimpongeze sana
Rahma.
Rahma. Kwa kweli yani toka nimefika hapa yani wa kipekee kabisa.
sifa nilizompa zinamfaa, eh? Umeona eh?
Yani unajua kuna muda mpaka namwangalia nabaki nashangaa ni wa kipekee sana.
Unashangaa watu wapo duniani.
Kwanza yuko charming. Yani sijui nisemeje, yani nashindwa kumuelezea.
Haya, wenzetu wana swali, tumalizie hapo. Sifa zako ndio hizo tumekupa, endelea hivyo hivyo. Yeah.